Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozile. Katika taarifa zetu hizi za habari tuanzie huko Mikenge. Ni kwamba kiongozi wa kundi la wazalendo la FPDC Jemedari Olivier Bolingo, mtetezi wa pili, amesema mazungumzo yanayoendeshwa na M23 dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutafuta amani mashariki mwa DRC ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo wao kama wazalendo wataendelea kupambana na waasi hao ili kuhakikisha wanakomboa vijiji vyote wanavyovimiliki. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, kiongozi huyo amesema waasi wanatafuta kunyang'anya udongo wa nchi yetu, ndo kwa maana wanapenda kutuzubaisha kwa mazungumzo. Huyu ameomba raia wategemee wazalendo kwa sababu waasi wanaendelea kujipanga ili watimize malengo yao ya kuchukua udongo wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jemedari mtetezi wa pili Olivier Bolingo anaeleza yafuatayo.
Ndio wao wako wanasema mauongo eti wanaenda kwenye mazungumzo wapi wapi, lakini malengo yao wanapenda kuprofite kwa muda ule wa mazungumzo, lakini malengo yao kabisa ni kupenda kunyang'anya nchi. Malengo yao ni kupenda kugawa nchi. Sasa sisi hatutaitika, na popote pale kwenye wanakamata ni lazima tukomboe maeneo zile, ni lazima tugomboe. Wao wanalenga kabisa kwenda wanakamata maeneo, ndio malengo yao kabisa. Ndugu, wanatafuta udongo hii na miti na mitoni yenye mitoni yetu ndio yenye wanalenga kabisa wanyang'anyi. Ndugu yangu, tuna nguvu, tuna nguvu, tuna nguvu na kikosi ipo, na nguvu zenyewe tupo nazo kabisa, zenye ametuachia kabisa hayati General Mtetezi, na tutaendelea kabisa kupambana. Ndio, na tuko kwenye mipango, na najua kabisa Mungu atasaidia polepole kabisa kuyafanya, kwa sababu ni jukumu letu. Raia haikukimbia, wapo kabisa kwenye kijiji. Yenye tunaweza kusema ujumbe kwa raia, wawe imara na tutegemee, kwa sababu adui alale, adui ana malengo na anaendelea na malengo zake. Ni lazima tuimarishe vijana, sisi wote tusimame, tugomboe nchi, tupiganishe adui huyu mwenye anapenda kutunyanyasa, kutunyang'anya nchi.
Huko katika tarafa la Fizi ni kwamba administrator wa tarafa la Fizi ametaja kushukuru kwa mashirika ya kiutu ambayo yamekuja kusaidia raia ambao wameyama makazi yao kwa kuhofia usalama, huku akiomba kwa serikali kuu ya Kinshasa kukarabati barabara ya taifa namba 5. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, Kalonji Badibanga Sami, coordinator wa tarafa la Fizi, ameonyesha kuwa raia wengi wa nyanja za juu waliokimbia makao yao wanapitia maisha magumu kwa sasa.
Hali ya usalama ndani ya tarafani Fizi ni tafadhali kidogo. Mji kubwa wa Bukavu tankia ilikamatiwa tarehe 15 ya mwezi wa pili mwaka tunao kupitia wa M23, usalama ikazorota tena sana ndani ya tarafani Fizi. Kati ya tarafani Fizi kubilima birefu kipande ya Minembwe, pambano makali ziko kila siku kati ya jeshi letu la FARDC yenye kusaidiwa na wazalendo wetu kupikanisha Red Tabara tukaneo. Hii mapambano ilituma wa ndugu zetu wengi kupoteza maisha, wa ndugu zetu wengi kukimbia makwabo, kuacha mashamba, kuacha manyumba, kukimbia kwa kuponesha maisha zao. Kati yao tuna watoto, tuna wamama, wengine wajamzito wenye kulala nje na wengi wako mu mafamilia zenye zilibapokea. Hao wote ni wamiaji wa ndani wenye kukimbia mapambano makali kubilima birefu ya tarafani Fizi, kambo ya Minembwe na ngambo ya kijiji ya Urukezi.
Tunasema asante sana kwa mashirika zimoja zimoja zinaanza fika ndani tarafani Fizi kuleta msaada ya kusaidia hawa ndugu zetu wenye walikimbia, wenye walipoteza chochote. Tunasema asante sana kwa hizi mashirika zenye zinaanza kufika nyumbani kwetu. Tunasema tena asante sana kwa jeshi letu la FARDC na wazalendo wetu kwa kuona kabisa wako sambamba beka kwa beka kushirikiana na kutumika pamoja ya kufukuza adui wa M23 mwenye iko ndani ya kikundi ya Red Tabara na Twirwaneho wenye wanapenda kuya kuvamia nchi yetu na kuleta vuruko ndani ya tarafani Fizi.
Mwisho wa administrator wa tarafa la Fizi Kalonji Badibanga Sami ameikumbusha serikali ya jimbo na ile ya Kinshasa kufikiria kukarabati barabara ya taifa namba 5, kwani vinyume vinakuwa vingi kutokana na ubovu wa barabara hiyo.
Tena asante kwa wanamemba wa kamati ya usalama ya tarafani Fizi wenye kutumika usiku na mchana pamoja na mkubwa wa tarafa la Fizi kwa kuleta amani na kushirikiana kwa kufukuza wadui. Tatizo ingine ndani ya tarafani Fizi ni barabara zote kabisa hazitumika tena, barabara zote zinaharibika sana tena sana. Tunaomba kwa government yetu ya Kinshasa kupitia Prime Minister wetu Mama Judith Suminwa, tunaomba kwa gavana wa jimbo Jean-Jacques Purusi, tunaomba zaidi kwa mheshimiwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kukumbuka tarafani letu Fizi kwa kutengeneza na sisi barabara namba 5 yenye kutoka Kisangani kupita Bukavu na kupitia hapa kwetu ndani ya tarafani Fizi. Hizi barabara namba 5 kwetu sisi ni barabara ya muhimu kwa sababu ni barabara yenye inatuletea makari za kutoka huku na huku, za kupeleka biashara kupitia huku kwetu tarafani Fizi, na sisi tunapata biashara ya kutoka huku na huku, lakini barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi ilishabakia mfereji, haiko tena barabara. Tunaomba kwa rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kukumbuka tarafani letu la Fizi kwa kutengenezea hii barabara namba 5, kwa sababu hii barabara kwetu sisi ni barabara ya muhimu sana na barabara ya faida kwetu. Leo kupitia hii barabara mu hali yenye iko vitu vya kusaidia wananchi vinapanda bei, sabuni inapanda bei, chumvi inapanda bei, sukari inapanda bei. Tunalalamika sana kwa rais wa nchi kwa kukumbuka tarafani Fizi kutengenezea barabara namba 5. Hii barabara ikishatengenezewa kwetu sisi itakuwa faida kubwa sana, kwa sababu bila barabara namba 5 ndani ya tarafani Fizi, tarafani Fizi ni kukufa. Tarafani Fizi hakuna maendeleo. Tarafani Fizi itabaki kubakia nyuma kwa sababu barabara namba 5 bado haijatengenezewa.
Tujielekeze huko Mwenga, msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni kwamba vitu vingi vya nyumbani vimeripotiwa kuteketea baada ya nyumba kadhaa kuungua kwa moto ambao bado chanzo chake kujulikana siku ya 4 ya wiki tunayo ndani ya kijiji cha Ilinda tarafani Mwenga. Mashirika ya kiraia eneo hilo yanatoa mkono wa pole kwa wahanga wa majanga hayo ya moto. Kwake Mukamba Milenge Hari, mkuu kiongozi wa shirika la raia kwa muda tarafani Mwenga, ameanza kuanza kutoa picha halisi ya hali ilivyokuwa, akionyesha hali ya wahanga baada ya kupatwa na majanga hayo.
Ni kweli kwamba ndani ya mtaa ya Mwenga, ndani ya muji Ilinda, usiku ya kukuchia tariki 6 hadi tariki 7 saa 5:30 za usiku, nyumba ine zilichukua moto kwa visababu ambavyo bado kujulikana. Nyumba ya Muhanga Maombi ilichukua moto, ambaye alikuwa napangia Bwana Songa. Nyumba ya ndugu Pascal Masamba ikachukua moto. Nyumba ya mwananchi Kilosho Nafire ikachukua moto, na nyumba ya mwananchi Molonda Elizabeth ikachukua moto. Kwa yale ambayo yamepitia ndani ya village hii ya Ilinda, groupement ya Bamunda, ni nyumba ine ambazo zimechukua moto, na kweli vitu vyote viliungua ndani, lakini tuseme aksante kwa Mungu, maana hakuna, ingawaje kwa hali hiyo ilikuwa ngumu zaidi na watu walikuwa wanapumzika ndani, lakini wote wametoka salama.
Hakuna habari yoyote ya maafa ya watu ambao ilijichomoza. Kwa ajili ya hiyo, sisi shirika la raia mtaani Mwenga tumesi na kutoa ombi kwa wale wafadhili ambao wangelipatikana mahali mbalimbali kuweza kusikilia huruma hizi nyumba ambazo hizi jamaa ambazo zimebakia katika heka heka, hali ya heka heka, hawajui la kufanya, maana vitu vyote vimeharibikiwa ndani na vyote vimeteketea kwa moto.
Upande mwingine, mwenyekiti huyo kwa muda wa shirika la raia ameomba kwa raia kufanya angalisho juu ya moto wa sola pamoja na betri ili kuepuka madhara ya nyumba kuungua mara kwa mara. Mukamba Bilenge Hari anarejea mara tena.
Kadhalika tuliweza pia kutoa ombi kwa wakaaji wote ambao wanatumia umeme ndani ya nyumba yao kwa njia ya pano na mabatri mbalimbali. Installation za hizi moto, kutengeneza hizi moto ilikuwa naomba wale ambao wafundi stadi ambao wanajua kuifanya ndipo wakuwe wanaifanya, kuliko kila mtu tu mwenyewe anajiweka ndani kuingilia jambo lile na kuanza kufanya hii tendo la kuweka moto munyumba bila kujua matokeo. Tunaisema kwa sababu ndani ya teritwari ya Mwenga anantie manafasi nyingi sana imeripotiwa nyumba kuungua, nyumba kuungua bila kujua chanzo cha nyumba hizo kuungua. Ndio maana tumetoa hii shauri kwa wakaaji wote wa mtaa ya Mwenga kwamba wanapofanya installation ndani ya nyumba zao wawe wanahitaji wale wafundi ambao wanaelewa jambo hili kwa kuepukana na hii jambo ambayo inaendelea kuleta madhara ndani ya mtaa ya Mwenga. Kwa ukweli, wapendwa, tunawasihi sana wale wafadhili wetu niveau national, niveau international, wapime vraiment kusaidia hawa watu ambao wanakuwa katika hali ya mashaka na kukata tamaa.
Huko katika mji wa Uvira ni kwamba kuja kutizama suala la amani katika tarafa la Uvira na tarafa la Fizi ndiyo lengo mojawapo la ujio wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa kuwasili katika mji wa Uvira. Ndivyo amehakikisha Jacques Alimasi ambaye aliwakilisha shirika la raia pa Fizi. Katika mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kunako laini ya simu, mwakilishi huyo wa shirika la raia tarafani Fizi ambaye yuko mjini Uvira ameonyesha lengo la ujio huo, huku akionyesha hali iliyopo kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira na lile la tarafa la Fizi. Jacques Alimasi amezungumza nasi.
Ujumbe huu ulikuwa na lengo la kuja kutizama swala la amani katika tarafa la Uvira, jiji la Uvira, hivyo hivyo hata katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka. Utakwenda kujua kwamba mkoa wa Kivu ya Kusini ni mkoa kwa sasa ambao una matatizo mengi ya ukosefu wa usalama, na hiyo imeletwa kupitia vita ambavyo vimeletwa na wale wanamgambo wa M23 AFC ambao wanaendelea kupata msaada kutoka nchi ya Rwanda na wanaendelea kushikilia mji mkuu wa tarafa la Kivu la Kusini. Na hii kushikilia mji mkuu ina vinyume vyake, na hivyo vinyume vinaendelea kuonekana hata katika tarafa la Uvira na jiji la Uvira, hata katika tarafa la Fizi na jiji la Baraka, bila kusahau kwamba katika nyanja za juu za tarafa la Uvira na Fizi mapambano makali yanaendelea kuripotiwa kati ya wanamgambo wa Twirwaneho ambao wanatumika pamoja na M23 AFC Red Tabara na wanasaidiwa na Rwanda, kati ya hao wanamgambo na waskari wa Kongo hata na wale wazalendo. Na vinyume vingi vinaendelea kuonekana na vinaendelea kuripotiwa kwa ajili ya vita ambavyo vinaendelea kuonekana mara kwa mara katika tarafa hizo mbili. Na ndio kwa maana ujumbe huu ulikuja kukagua hali ya usalama ambao unaendelea kuripotiwa, pia kuchunguza Hali ya ukingo wa kibinadamu ambayo inaendelea kuzorota katika tarafa hizo mbili.
Mwishowe, upande mwingine, Jacques Alimasi ameonesha pendekezo lililotolewa na shirika la raia ambao ni walengwa, huku wakitembelea baadhi ya sehemu mbalimbali katika mji wa Uvira kama alivyorejea mara tena.
Na ni kwa wajibu sasa ya wale walengwa ambazo ni shirika za kiraia na vitengo fulani fulani vya serikali kupendekezo yao nini ifanyike ili hali ya usalama irejee kama ilivyokuwa zamani. Hivyo hivyo nini kifanyike ili hali ya ukosefu wala hali ya ukiukaji ya haki ya kibinadamu iheshimike katika tarafa la Fizi, na ni kwa manufaa ya raia pia na kwa manufaa ya vitengo fulani fulani vya serikali. Hiyo ni umojawapo ya malengo ambayo ilituma ujumbe huo ambao ulikuwa kuja na watu wa MONUSCO ambao wanahusika, kitengo ambacho kinahusika na mambo ya justice na mambo ya securite, na kitengo kingine ambacho kilikuwa kinahusika na mambo ya haki ya kibinadamu, na kitengo kingine ambacho kilikuwa kinahusika na kitengo cha CNID. Ni watu ambao wamekuja katika ujumbe huo wa MONUSCO. Walengwa walikuwa kwanza ni mashirika ya kiraia, raia kwa ujumla ambayo inawakilishwa na mashirika za kiraia za tarafa ya Fizi na Uvira, pia vitengo fulani fulani vya serikali ambavyo vimetembelewa katika tarafa la Uvira na vile Uvira. Notama walitembelea prison centrale, walionana na wa magistrat ku tribunal de grande instance, walionana pia na wa avocat ambao wanapatikana Uvira, na hata hivyo hivyo walitembelea maservisi fulani fulani za leta.
Na tujielekeze huko Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini, ni kwamba watu wasiopungua 4 wamefariki dunia kupitia mafuriko makubwa yaliyotokea jioni ya siku ya Jumanne ya tariki 5 Agosti 2025 katika mji wa Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo watoto kadhaa bado hawajulikani walipo. Mvua kubwa iliyosababisha mto wa Biautu na Tua kufikia ghafla na kuharibu maeneo kadhaa ya makazi hasa Rwangoma, sambamba na kupotea kwa mifugo na kuharibika kwa miundombinu, huku kisa kimoja cha kifo kikitokana na radi ikisindikizwa na upepo mkubwa. Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.